Ikiwa leo ni Aprili 29 mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Lihimidiwe jina lako tukufu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi maishani mwetu. Ninasema asante kwa sababu ya damu iliyomwagika msalabani ya mwana wako mpendwa, ili kutufanya sisi tutakaswe na kufaa kuitwa wana na binti zako. Rehema yako yatosha na upendo wako kwa hakika ni mkuu mno. Matendo yako ni makuu ajabu, hatuwezi hata kuelezea. Kila mmoja wetu hapa akipewa nafasi aseme, kwa hakika yako mengi yanayolitukuza jina lako, na kwa hayo tunaona jinsi gani mkono wako ni hodari. Asubuhi ya leo tunakuja miguuni pako tukilitukuza jina lako na kukuomba udumu kuendelea kuwa pamoja nasi, ukatuongoze, ukatupe hekima, ukatupe maarifa na zaidi sana ukatufanye tutembee katika njia yako ya kweli. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Limejengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 na ile aya ya 6. Neno la Mungu linasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Ukuaji wetu katika neema, furaha yetu, ufanisi wetu, vyote vinategemea muungano wetu na Yesu. Ni kwa kufanya ushirika na yeye kila siku, kila saa, kwa kudumu kukaa ndani yake, ndipo tunaweza kukua katika neema. Yeye sio tu mwanzilishi, lakini pia mtimilizaji wa imani yetu. Ni mpaka tumruhusu Yesu kuwa wa kwanza na wa mwisho na wa daima. Anapaswa kuwa nasi, sio tu mwanzoni na mwishoni mwa safari yetu, bali katika kila hatua njiani. Je, unajiuliza, ninawezaje kukaa ndani ya Kristo Yesu? Ni kwa njia ile ile kama ulivyompokea mara ya kwanza. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Wakolosai sura ya 2 na ile aya 6. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Waraka wa Paulo kwa Ibrania sura ya 10 aya 38. Ulijitoa kwa Mungu kuwa wake kikamilifu, kumtumikia na kumtii yeye, na ulimchukua Kristo kuwa Mwokozi wako. Hukuweza wewe mwenyewe kulipa fidia ya dhambi zako au kubadilisha moyo wako, lakini baada ya kujitoa kwa Mungu, unaamini kwamba yeye kwa ajili ya Kristo alifanya haya yote kwa ajili yako. Kwa imani unakuwa mali ya Kristo, na kwa imani unapaswa kukua katika yeye kwa kutoa na kutoa. Unalazimika kutoa vyote, moyo wako, mapenzi yako, huduma yako. Jisalimishe wewe mwenyewe kwake ili utii matakwa yake yote, na lazima umchukue kabisa Kristo aliye utimilifu wa baraka zote, ili akae ndani ya moyo wako, awe nguvu yako, haki yako, msaidizi wako wa milele, ili akupe wewe uwezo wa kutii. Jiweke wakfu kwa Mungu asubuhi na mapema. Ifanye hii kuwa kazi yako ya kwanza. Hebu ombi lako na liwe, nitwae ee Bwana, niwe wako kabisa. Ninaiweka mipango yangu yote miguuni mwako. Nitumie leo katika huduma yako. Kaa nami na ruhusu kazi yangu yote ipatane nawe. Hili ni suala la kila siku. Kila asubuhi jiweke wakfu kwa Mungu kwa ajili ya siku hiyo. Isalimishe mipango yako yote kwake ili itendeke au itolewe kama mapenzi yake yatakavyoelekeza. Hivyo ndivyo utakavyoyasalimisha maisha yako siku kwa siku mikononi mwa Mungu. Na hivyo basi maisha yako yatafinyangwa kufanana zaidi na zaidi na yale ya Yesu Kristo. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo letu siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.